Kwa kifupi, wachezaji wetu dirisha dogo wametutendea haki kwelikweli. Tunaona performance yao ni hali ya juu mno. Wachezaji wanapambana, wanagongana, hata pasi zangu nazihesabu, yaani huku nikiwa nimetaradadi ile sawa sawa. Mchezo wa mpira una taratibu zake. Kuna kanuni 17 za football ambazo waamuzi ndio wanatakiwa wazisimamie, lakini kwa timu yetu ya Simba Sports tangu dirisha dogo hili tulipoleta wachezaji wenye quality yenye ya hali ya juu. Ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, kwa Afrika kwa ujumla, sasa hivi Simba Sports ndio timu pekee tumesajili wachezaji wenye quality ya hadhi sawa sawa. Sasa wachezaji tuliowaleta, na kwa nini wamekuja? Wamekuja kutokana na ligi yetu ilivyokuwa iko bora. Wallace Karia na wenzake pamoja na bodi ya ligi wametengeneza ligi, ligi imenoga, ligi imekuwa tamu. Afrika tumekuwa namba 5, 5, 6 kitu kama hivi. Na ukiangalia mwakani tunacheza AFCON. Nawapongeza sana Azam Media kwa kurusha live mechi zote za ligi na kila mtu anaona na anaangalia Tanzania football iko katika standard gani. Kitu ambacho nachosikitika mimi, maamuzi ya waamuzi. Mimi pamoja kwamba ni shabiki wa Simba Sports vile vile naweza kusema shabiki na ni mfurukutwa vile vile, mfurukutwa shabiki wa Simba Sports. Ilipo timu yangu popote na kwenda kwa gharama zangu mwenyewe. Huu unafika karibu mwaka wa 5 sijakosa mechi yote ya Simba imechezwa chezwa hapa katika ndani ya Tanzania. Uko nje kidogo katika mambo ya kuruka na aeroplane kidogo inakuwa mtihani kutoka na fuku lilivyokaa. Nikiangalia katika miaka yote, mwaka huu Simba Sports tumesajili wachezaji wenye hadhi ya juu. Sasa wachezaji tuliowaleta viwango vyao, wakina Rivers Wege ukiangalia, wakina Neo Maema, Ismail Ture ambaye mimi nimempa jina Asmail Bey, uwezo wake jinsi anavyocheza, quality wachezaji wetu wakina Dickson Kibabage, quality aliyokuwa nayo, yani ukija kichwa kichwa unaweza ukasema huyu Dickson Kibabage kama sio Mtanzania. Mpaka amefikia tu watu wanamtamani kwa vile anavyofanya, mpaka wanamuonea gere, mpaka wanampa tu majina yale tofauti tofauti, sio anajifanya nini, sio anajifanya nini, lakini ile ni kutokana na Simba jinsi ilivyo, lazima uwe na wachezaji wenye quality kama ile. Katika miaka yote, mwaka huu tumeleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Sasa hawa waamuzi, mechi zetu nyingi sana ili uwe bingwa, hizi nyingine za timu zingine tunacheza kwa uwezo. Na ukiangalia kila mechi ya Simba, ukienda mkoani kama tunaenda kucheza fainali hizo za mikoani, ukija hapa naye vile vile. Ili uwe bingwa wa nchi yetu lazima uwe na quality ya wachezaji. Hilo sisi Simba tunalitambua, na ndio maana tuna wachezaji wenye quality ya kutamanisha, ya kutupa pointi 3 na magoli sahihi na kupiga mpira mkubwa mno. Na hilo halina kificho. Hawa walikuwa mabingwa katika miaka yote hii minne wenyewe wanaojisifia katika ubingwa. Kwanza sisi wakati tunachukua ubingwa tulikuwa katika ile kafu ile tukishiriki mpaka tukapewa jina la mwaka robo. Katika hiyo miaka tulikuwepo, tulikuwa tuchezi mbali pale. Baki tubaki tunacheza, tubaki baki tunacheza. Lakini hao walikuwa mabingwa. Ukiangalia hii miaka wana robo finali si moja, si wameenda ile finali ya mbilinge mbilinge, watu wote tumeona. Sasa quality yetu sisi isije ikavurugwa na waamuzi. Mchezaji anajituma akijua kabisa target yake ni kupata alama 3. Sisi hatutaki kubebwa, sisi tunataka tupate matokeo ya uwanjani. Sasa mchezaji, tumecheza mechi moja tukiwa Zanzibar, tumepata goli clear goli. Waamuzi tu kwa sababu zao wenyewe binafsi. Sasa sijui wana chuki gani na sisi Simba Sports. Wametukatalia goli. Vipofu wameona, viziwi wamesikia, viwete wametembea. Kwa sisi tukukosa goli ile. Watu wote hamna alioamini macho yake kweli tunanyimwa goli. Sasa kwa staili ile sisi hapa tufunge magoli design gani? Lakini hao baadhi ya wenzetu hao hao wanatufunga sisi mpaka magoli ya mikono na waamuzi wanaweka kati. Hii ni mara ya pili kuhusu mashabiki wenzangu. Unajua shabiki nao ni binadamu. Tushafungwa goli la mkono sisi pale. Mashabiki wenzetu wameshindwa kuvumilia yale mambo, wakang'oa viti pale. Wote tumeshuhudia. Juzi tuko Mwanza, mashabiki wanaona kabisa tunaonewa, wameshindwa kuvumilia, wamerusha chupa, timu inapigwa faini.
Kadiri siku maamuzi yanazidi, waamuzi wanazidi kutuonea, yani wanakuja na maamuzi wanaotaka. Mimi kwanza kwa kifupi nisiwe mnafiki wala nini. Mimi usundalagije sio lagije, mimi na yule upepo naye hata sina hata kidogo yani. Kabisa. Sipendi hata mechi zetu achezeshe. Na kwa nini yeye na sio yeye, wako kama watano yani hao utafikiri kama kaukankuvaa yani. Yani wapo wanafanya makusudi, wanatudhulumu haki zetu, baadaye wanakuja eti wanafungiwa mchezo. Wewe kirefu unawezaje kufungia miezi sita tu, mwezi sita tu, miezi mitatu? Fungie maisha. Yaani tafsiri sheria 17 mtu zinakushinda. Mimi mwenyewe siwezi kunishinda sheria 17 kutafsiri za soka. Mchezo wa mpira kwanza mimi niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Azam wametengeneza uwanja wao tumeuona, wametuita wana Simba, sisi tumekuwa wengi kuliko wao. Tumeshangilia timu yetu kwa kadiri na hali na mali. Penati tunapata clear kabisa, hazina magumashi, hazina cheating, wala hazina ubabaishaji wa aina yoyote. Tunanyimwa. Sasa wanataka sisi tupate penati ya aina gani? Wanataka mchezaji wetu pale apigwe kabali mpaka azimie kabali ya ile kabali wanasema kabali ya mbao. Au mchezaji hadi atoke damu au azimie au afie uwanjani ndio tupewe penati. Waamuzi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba Sports ndio timu pekee tumesajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu, quality ya hadhi. Wasitukatishe tamaa. Nachoambia wana Simba wenzangu, dua na sala tuendeleze. Quality ya wachezaji wetu tuliokuwa naye, hakuna timu yote ya kutuzuia mbele ya safari. Umoja wetu na mshikamano wetu uwe pale pale. Mimi mzee wa mipasi milioni nipo katika kuitetea timu yangu. Naipenda sana Simba yangu. Mpaka tuna nyimbo kabisa, tunaimba kabisa, tunauza nyumba zetu kwa ajili ya kuifuata Simba yetu. Kwa nini tuonewe? Bodi ya ligi wametengeneza mpira, TFF wametengeneza mpira, lakini naona kama tunaonewa. Kwani tuonewe? Yani tumekuwa sisi kama watoto wa kufikia yani. Kwa nini iwe hivi? Kila mtu apate matokeo kwa quality ya wachezaji waliokuwa nayo. Quality ya timu yetu ya Simba Sports inatupa morali, inatupa furu shangwe kusupport timu yetu. Pamoja jana kigilio kilikuwa ile pale pale Azam 15,000. Watu wametoka mikoani, watu wametoka Mwanza kuja kuisupport timu yetu. Sio vizuri kuwataja majina, kila lazima mtu mtaje jina lake. Deus Kaseke katoka Mwanza kwa ajili ya kufuata timu yake. Fikiria kacha shughuli zake ngapi. Anatoka pale, mwamuzi kaja na matokeo yake, kaja na matokeo. Pale hata tungefunga goli zingekuwa zimeingia nyavuni. Yangekuwa yale yale ya Zanzibari. Waamuzi, waamuzi, waamuzi. Mnatunyanyasa sana. Sisi wengine stare yetu ni football. Hatutumii kilevi cha aina yote zaidi ya football. Mimi binafsi jana nimepiga miaka 13 na miezi 11 na Jumapili 2, sijakosa hata Jumapili moja kuingia kanisani. Nimeumia sana, nimesononeka sana. Haya mengine yote mimi nimemwachia Mungu. Jinsi tunavyoonewa sisi, Mungu atatusaidia mbele ya safari. Simba, Simba, ubaya, ubaya, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.